Mwenyekiti JUKSUTA mkoa wa Kigoma, Sheikh Kabeke pale. Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Nabii salamu alaikum, ya Rasuli salamu alaikum, ya Habibi salamu alaikum, salawatullahi alaikum. Ndugu zangu, kama mlivyoelezwa, mimi mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna mkoa wa Kigoma, lakini pia ni mjumbe wa baraza la mashehe BAKWATA wilaya chini ya Habib kiongozi wangu kipenzi changu Sheikh Talha bin Hassan Kiboro. Ujumbe wangu wa leo nikisema, man la yashkuru qalila la yashkuru kathira wa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh. Sheikh Lumi, nimekuona hapo. Sheikh Lumi nakuona, nawe tupe salamu inshallah kutoka Ibadhi. Ni nani Sheikh Lumi? Sema mwenyewe wewe ni nani?
A'udhu billah, bismillah walhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Umma wa Kiislamu, ummati Muhammad, katika moja ya muujiza aliyopata mtume huyu wa mwisho ni muujiza wa kutumia akili. Katika kutumia akili hiyo ndipo tutaweza kuwapata wapi ni wazuri na wapi ni wabaya. Na ndio maana ukilitafuta neno akili kwenye Qur'ani utalikuta limekuja kwa mfumo wa kitendo na sio kwa mfumo wa jina. Ina maana inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, kwa hayo ni mazingatio kwa watu wenye kutumia akili zao na sio kwa watu wenye akili, kwa sababu kuna watu wana akili za kuambiwa. Wanapotumia akili zao ndio unaona wanakuja kwetu wanakuwa Waislamu. Sasa na sisi tusipotumia akili zetu tutawafata wao, tutakuwa na akili kuambiwa. Hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika muujiza wake huu aliweza kutumia maneno tu na watu wakaingia katika Uislamu. Na sisi wote tuliokaa hapa hakuna hata mmoja alipewa pesa au kupigwa ili aingie katika Uislamu. Ni baada ya akili kutafakari na kufikiri na kuangalia vizuri na kukubali kwa Uislamu, kwani Uislamu ndio dini iliyokuwa ya haki, hivyo wote tukawa ni Waislamu. Kwa wale ambao si Waislamu, ni vizuri sasa tuone akili zetu namna gani zitawavuta ili mji mzima wa Kigoma tuwe Waislamu. Tukitoka hapo twende miji mingine, miji mingine, mpaka dunia yote iwe ya Kiislamu. Nadhani itapendeza zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Japo hujasema wewe ni nani, sasa mimi nitakusemea pia wewe ni Tahdhibu bwana. Maana katika rejista ya kadhi wa mkoa inaonyesha kwamba katika wanafunzi waliopewa namba na kutaharaji nawe humo.
Subiri kidogo. Watukufu wa Islamu, yeye kisha niambia mimi ni nani, alafu ananiuliza na wewe useme ni nani. Nilishindwa kujua niseme ni nani. Umma wa Kiislamu, mimi niliwahi kuwa mwanafunzi mwaka 83 mpaka 95 takriban, na chuo hiki kwa 90% ndani ya Tanzania kina wanafunzi kila kona, na mimi nikipita mji wowote nikitua lazima nitafute kwanza mwanafunzi wa Tahdhibu yuko wapi, kwa sababu najua yupo. Na wengine wakinijua mimi ni wa Kigoma wananiambia yupo Kigoma mwenzako hapa, ukienda kumtafuta utamkuta ni wa Tahdhibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa mwanafunzi hapo kama Sheikh Balilusa, nadhani toka niko chini kule nilivyosikia nilisema huyu ni Balilusa aliyepotea miaka mingi, sio huyu Balilusa aliyoko hapa.
Na hata tuliyekuwa naye akasema kweli yule Bailusa aliyoko hapa tunamfahamu sauti yake. Kwa hiyo yeye amekuja na sisi tuliondoka tukarudi. Mwaka 96, 97 tuliondoka, 98 tukaondoka, 2000 tukaondoka. Nimerudi mwaka 2008 rasmi katika mkoa wa Kigoma kuwa kama wakili au wakala wa Jumuiya ya Istiqama Muslim Community of Tanzania ambayo makao yake makuu yapo Dar es Salaam. Pamoja niko na taasisi nyingine, Uislamu utaendelea kuwa Uislamu, madhehebu yatakaa pembeni na Uislamu uchukue nafasi yake. Nadhani kwa hapo mtangazaji atakuwa kidogo ameridhika.
Naam.
Kama hakuridhika nitamtafuta baadaye nitamueleza. Shukrani.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Marhaba, mimi nimeridhika sana na ni raghaba yangu pia hata mheshimiwa kadhi wa mkoa atakuwa ameridhika sana. Maana ndio alitia kibagizo hapo kwamba ni nani kama vile hakujui, afu kumbe anakujua bwana. Naye bwana. Sasa kinachofuatia hapa namuona katibu kutoka Islamic Foundation pa Sheikh Kiza. Karibu tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wa salatu llahi wa salam ala habibina sayyidul mursalin Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Watukufu wa Islamu, nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kutoa salamu katika hadhara hii kubwa mbele ya kiongozi wetu mkuu wa mkoa kama kadhi wetu Almuhtaram Sheikh Idrisa Abdul Muhsin bin Kitumba. Mimi naomba niseme taarifu kwa sababu viongozi wangu wengi wamekushaeleza maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitoe tu taarifu fupi kwamba kuwakumbusha au kuwaomba viongozi wetu katika maeneo yetu haya manispaa ya Kigoma mjini, katika sherehe hizi ambazo zimefunguliwa rasmi kama tulivyoanza juzi pale sherehe yetu ya mkoa wa Kigoma stendi mpya, na tunaendelea na sherehe hizi katika mkoa wetu. Inajulikana tunakwenda mpaka Shaaban kumwadhimisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa awamu hii, kwa mapenzi ya kiongozi wetu kadhi wetu Sheikh Idrisa ambaye leo ndio tuko hapa mlangoni kwake, tulipendelea kwamba safari hii sherehe hizi tuzifanye kwa kupumzika siku moja moja. Kama mtavyokumbuka, kwa mwaka jana na miaka ya nyuma tulikuwa tunakwenda hivi, jana tungekuwa hapa kwa Mheshimiwa Kadhi, kesho tungekuwa kwa Sheikh wa mkoa, kesho kutwa tungekuwa Kitongoni, kila siku kila siku. Na hayo yote ni mapenzi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mheshimiwa Kadhi akapendekeza na akaniagiza, mimi ni katibu wake wa ITWASK, jumuiya ya mashehe wa Kigoma kwa umoja wao. Kwa hiyo akaniagiza safari tupumzike siku moja moja kwa ajili ya sihati badan. Mwili nao unahitaji kupumzika, kwa sababu ukiunganisha itafikia wakati hata ushindwe kusikia yale yanayozungumzwa na viongozi wetu. Ndio maana utaona juzi tumeanza, lakini jana tukapumzika. Leo tupo kwa Mheshimiwa Kadhi, kesho tunapumzika. Kesho kutwa tutakuwa kwa shehe wetu wa mkoa Ijumaa. Jumamosi tutapumzika. Jumapili tutakuwa Kitongoni. Natumia nafasi hii kuwakaribisha kwa niaba ya viongozi wangu Al-Muhtaram Sheikh Mustafa na Mufti Sheikh Dabasi. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha siku ya Jumapili katika taadhim ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kitongoni, madrasa zote, zawia zote na Waislamu wote, bila kujali nimepata kadi au sijapata kadi. Kwa hiyo niwaombe Waislamu ambao wanafanya taadhimu kwa ajili ya Nabii katika maeneo yetu, kabla ya kufanya tarehe, hebu njoo muone Mheshimiwa Kadhi, kwa sababu ipo ratiba pale tumeshaiweka. Vinginevyo utajikuta tunagongana siku moja hadhara mbili, mara nyingine mpaka tatu, na viongozi wetu ndio hawa tunawategemea. Kwa hiyo nilipenda nitumie nafasi hii ya kutoa salamu, kutoa agizo hilo nililopewa na Mheshimiwa Kadhi kulifikisha hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kutukuza mazazi haya ya Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nitumie tena nafasi hii kutoa salamu ambazo na juzi nilisema niliagizwa na viongozi wangu Al-Muhtaram Sheikh Mustafa na kadhalika Mufti Sheikh Dabasi. Kwa bahati njema kwa mwaka huu, kwa hadhara hizi, ile ya kwanza juzi na hii, hawakuzidiriki kwa sababu wako nje ya mkoa wetu, na sio tu kutembea kwa shughuli nyingine, ni hii hii ya kumwadhimisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nimeagizwa pia nifikishe kwa Mheshimiwa Kadhi na Madrasa Tahdhibu kwamba hawakuonekana hapa kimwili, lakini kiroho tuko pamoja katika la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Baada ya hayo machache katika taarifa hiyo, nashukuru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hapo sasa afuatie Sheikh Uwesu. Nimekuona nawe uko hapo. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu waumini wa Kiislamu, kina baba na kina mama, nashukuru na mimi kupata nafasi dakika chache ili niweze kutoa salamu katika maulid iliyoandaliwa na Mheshimiwa Kadhi wetu wa mkoa Alhaji Sheikh Idrisa. Ninavyofahamu, ninavyotambua, sisi Waislamu maulidi hii mpaka kuendelea kuifanya kwa wingi ni kutokana na kutumia adila. Adila hizi tunazipata katika ilmu, watu wa usuli, kwa sababu usuli imegawanyika pande nne. Katika pande mbili za usuli kuna adilatu sharia na kuna ahkami sharia. Lakini maulidi hii sisi mpaka tunaifanya, lakini wako ambao wanaipinga isifanyike, huwa tunawashinda kwa kutumia hizo adilatu sharia. Adilatu sharia, ukisoma usuli utakuta kuna adilatul qat'i, adilatul dhanni, adilatul muttafaqa, adilatul mukhtalifa, adilatul naqli na adilatul aqli. Lakini vyote hivi vitatumia vitu 11. Lazima tumie Qur'ani, Sunna, ijmai, qiyasi, istislaha, istisahaba, istihsana, araf, sad dharai, shara ma qablana, madhhabu sahabi. Hivi ni vyombo vinavyotumika kuonesha dalili za kumtukuza na kumweleza Mtume. Sasa ujumbe wangu kwenye hizi dalili tunazitumia na maulidi mpaka leo, toka wamekufa mashehe zinaendelea, wanatumia dalili hizo. Hofio tu na agizo langu kwa kupitia